Inayofuata.
Sawa, taarifa ya nne, mwenyekiti pamoja na Rajabu, niwaulize hivi, mshawahi kufanya shughuli bila ofisi?
Eh.
Ha?
Eh.
Inakuwaje, mnakutana wapi?
Online.
Online.
Eh.
Kumbe inawezekana.
Inawezekana.
Lakini hizi baadhi kutokana na biashara nyingine.
Eh.
Wengine hamwezi kukutana hapo. Ah, kumbe dunia imebadilika sasa, mnakutana online.
Imebadilika, tunakutana online, tunawasiliana, anatuma picha, anatuma hela, kila kitu kinaisha.
Aya. Kwa machinga wanaweza kufanya hivyo na wenyewe.
Eh, unabadilisha tu.
Sawa, basi shikilieni hapo hapo, tuelekee kule mkoani Geita. Mtazamaji wa Jambo Tanzania, tuelezwa kwamba kukosekana kwa ofisi kwa baadhi ya wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga katika mkoa wa Geita kunatajwa kuleta changamoto kadha wa kadha kwa wafanyabiashara hao kukosa kukutana, lakini wakati mwingine pia kutumia gharama kubwa za maeneo ya kukutania katika kujadili masuala yanayohusu biashara zao. Taarifa zaidi anayo Nazareth Ndekia.
Rais Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi milioni 10 kwa kila mkoa kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za shirikisho la wamachinga, ambapo kwa mkoa wa Geita ujenzi umefikia asilimia 40.
Ofisi ya SHIUMA mkoa wa Geita utagharimu jumla ya shilingi milioni 38,736,436, ambapo katika pesa hizo itajumuisha A, ujenzi wa jengo la vyumba vitatu pamoja na ukumbi.
Pindi ofisi hiyo itakapokamilika mwezi wa Septemba, wamachinga wametakiwa kuweka utaratibu wa wafanyabiashara hao kufikisha malalamiko yao katika ofisi hizo.
Na tuwasihi wananchi wetu na hasa wale wafanyabiashara ndogo ndogo, bodaboda na machinga, wasihangaike kupeleka malalamiko yao kwenye sehemu ambazo haziko rasmi. Sasa ofisi imepatikana, waje wawasilishe matatizo hapa. Uongozi wa machinga wa mkoa unaweza kwenda kwa mkuu wa wilaya, unaweza kwenda kwa mheshimiwa mkurugenzi, unaweza kwenda kwa mheshimiwa mbunge, unaweza kwenda kwa mwenyekiti wa halmashauri, lakini pia unaweza kuja kwa mkuu wa mkoa kama tatizo limeshindikana katika ngazi ya wilaya.
Chinga umekuwa ni wa kukimbia kimbia tu, lakini amewakusanya, amewaita, akawaahidi ofisi na ofisi imekuwa. Kwa mama huyu ni mama wa namna ya pekee sana, si machinga tu, tunaona maeneo mengi anawakumbuka sana watu wa kawaida. Kwa hii iliyofanyika hapa, mimi naamini kwa machinga kutakuwa na ufanisi mkubwa. Ukiwahitaji machinga utawapata hapa, unawapata hapa. Kwa hiyo hata shida zao ni rahisi kuzishughulikia.
Wamachinga wamemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutatua changamoto ya ofisi.
Kama suala la kufanya vikao vya kimkoa tumekuwa na hiyo changamoto, viongozi wa masoko tumekuwa na changamoto namna ya kuweza kukutana nao, ndio changamoto ambayo tulikuwa nayo kubwa sana. Lakini kwa hichi ambacho Mheshimiwa Rais alichokifanya, kwa kweli tunasema kwamba sasa changamoto zetu basi zitakuwa zimeisha.
Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.
Naam, shukran sana Nazareth Ndekia, tumekupata vema kutoka mkoani Geita na mapambano hayo ya kuhakikisha kwamba basi wafanya biashara wadogo hapa nchini maarufu kama machinga katika mkoa huo wa Geita wanapatiwa ofisi. Mwenyekiti.